Inakwisha, Yesu ni wangu. Sikitiko limekwisha, Yesu ni wangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusalimiane. Mkutano wetu ulianza siku ya tano jioni, tukaingia siku ya sita na leo ndio tunaumalizia malizia. Mimi nimekuja kukamilisha tu, lakini wenzangu walimu ambao wametangulia wametuambia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Wamefundisha vizuri, wameonyesha ni nini, ni mambo gani ambayo yanaharibu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tukisema ile kwaya iliyoimba isimame, tutawaona hapa kweli? Niombe mke wangu asimame aombe Mungu
Kwaya imeenda kusaidia kuandaa chakula.
ili tuendelee na neno. Wabarikiwe sana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishi mahali pa kuinuka. Yesu, tunasema asante na shukrani kubwa kwa maana umetupenda. Baba, umeanza nasi kuanza mwanzo wa ibada na mpaka sasa tunakuona. Usifiwe Yesu, kwa maana wema wako na fadhili zako ni za milele. Imefika muda mzuri Baba yetu wa kusikia neno lako. Tazama, shetani ana mambo mengi katika muda huu. Na kualika Bwana, njoo pamoja nasi. Fungua masikio ya kimwili na kiroho, ili lako litakalolishwa mahali hapa Bwana lizame ndani ya mioyo yetu, bila kumwacha mtumishi wako na mkabidhi katika vitanga vya mikono yako Bwana, upate kumwongoza, asiongeze na wala asipunguze, anene kadiri na mapenzi yako. Kwa Yesu Bwana tunaomba na kuamini, amen.
Usiku wa Jumamosi tulifanya karambe kadogo kwa ajili ya mzee wetu pale Madaki, wakati kwa sababu yeye alikuwa anaishi hemani. Hema, niseme hema ilikuwa ni sehemu yetu ya kwenda kumwomba Mungu kila siku ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana umuko, wakati wa Banyakwa ilikuwa inaitwa umuko. Sasa ni yeye ndo alikuwa mlinzi wa pale ambaye alikuwa amewekwa na Mungu. Sasa wakati ametoka kuja huku, ile wakati yeye kwenda nyumbani sasa kwake, akaenda kutana wezi wamebomoa nyumba na wamebeba kila kitu, manguo, viatu, vyote. Kwa hiyo alikuja gisi alivyo pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukasema hapana, ni sisi ambao tulikuwa tunamhudumia tena pale hemani, waombaji hao hawa, ni lazima tufanye kakitu kadogo kwa ajili ya kumwezesha angalau apate shuka, apate kiatu, apate shati, aiza suti. Sasa niombe kwa wale ambao waliojitolea, usiende na hiyo deni, usiende na hiyo deni. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kutakuwa mtu mwingine ambaye utaguswa na hili kujisikia kumwezesha, utamwona katibu wetu wa wana wa manabii, utampatia kile ambacho utakuwa nacho. Lakini pia Mungu awabariki sana kwa sababu mlifanya kazi nzuri.
Ndio maana tulisema Biblia inasema nilikuwa uchi mkanivika. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linakuwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 na ule mstari wa 17 ndiko zaidi sana kunakomea somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kawaida hichi kitabu cha kwanza nilipasha nijisomee peke yangu, lakini niombe mtu mmoja, Vena, simama utusomee hapa. Naona Biblia yangu kama vile kuna maandishi hayanani vizuri.
Korinto wa kwanza
Sura ya 3 mstari wake wa 17.
Mstari wa 17 nasoma katika jina la Yesu. Andiko ni barua ya Paulo kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wake ni wa 17. Biblia inasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo ninyi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu mtu huyo. Hili ni neno ngumu sana. Hili ndilo somo letu. Hili neno ndo kichwa cha neno letu. Bwana Yesu asifiwe. Walimu wetu waliotangulia, mwalimu wa usiku, mwalimu Madaki, wakati alipofundisha alisema nilikuwa na mambo mengi ya kusema. Sijui alisema makosa 12 ambayo ningewaambia yaliyosababisha kanisa la Korinto kufanya nini? Yaliyosababisha kanisa la Korinto kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama naye jana akasema, jamani, muda ni mdogo sana. Nilikuwa ninataka niwaambie. Mama naye alisema makosa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. 7. Ni jinsi gani ili neno mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu. Nilikuja kuona ni jinsi gani ili neno lina uzito ndani yake. Sijui kama na wewe uko naliona hivi. Awe changi. Tuone mji wa Korinto. Mji wa Korinto. Itaenda kwa haraka kidogo. Tunaona Korinto ni mji ulio nchini Ugiriki, kusini na magharibi mwa Athene. Hii Korinto ambayo tuko tunaisema ni mji ambao uko Ugiriki, magharibi mwa Athene, nao ulikuwa ni mji wa utalii. Hii Korinto ilikuwa ni mji wa utalii. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na syllabus. Ukihitaji ni gharama yako tu, maana na mimi nimeifanyia gharama. Awe changi. Hii Korinto ni mji ulio nchini Ugiriki, kusini na magharibi mwa Athene, nao ulikuwa ni mji wa utalii na biashara. Ulikuwa ni mji wa kufanya biashara mbalimbali ndani ya huo mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu mji wa Korinto ulikuwa ni maarufu sana na ulikuwa unajulikana sana. Mji huu uko katikati ya bandari mbili.
Moja upande wa magharibi kuelekea Rumi. Mji wa Korinto uko katikati na bandari mbili. Bandari ya kwanza ni bandari ya kuelekea upande wa Rumi. Bwana Yesu asifiwe. Na nyingine upande wa mashariki wa kwenda Efeso. Hapo hiyo nafasi ndio kulikuwa huu mji wa Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaaji, tuone wakaaji wa mji huu. Nitaacha ninaweka vizuri hapa, kisha nitagusia tu kidogo tu ni nini ambalo nitagusia kusema kwamba tufanye nini sasa. Tufanye nini ikiwa Mungu anasema anaweza akatuharibu sisi tukiharibu kanisa lake, ni nini sasa tukifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaaji wa mji huu ulikaliwa na watu 600,000 ambao kati yao mlikuwa 400,000 ni watumwa na 200,000 ndio watu walio huru. Kati yao kulikuwa wamalaya na wamalaya 1,000. Wayahudi pia walikuwemo mjini humo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamalaya walikuwa katika mji huo, na zaidi sana hivi ndivyo vilikuwa biashara vya mji wa Korinto. Ilikuwa ni kazi ya umalaya, walijenga mpaka majumba. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walijengelelea majumba. Hapa Marekani hakuna hayo majumba ya wamalaya.
Inajaa.
Somo uchicha ula mambo wa satani ni walo manyamanya na. Bwana Yesu asifiwe sana. Mji wa Korinto mlikuwa wamalaya 1,000, na ndivyo ilivyokuwa vyumba aidha nyumba 1,000 za hao watu. Sasa ndani ya huu mji walikuwa wanafanya mgeni akifika au mgeni akiingia katika ule mji, wanampeleka kwanza apite ndani ya zile nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya zile nyumba wamuoshe, wamuogeshe, wamvalishe, wambusu na wengine na vingine wenyewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndiko kulikuwa kunamalizikia zile pesa za matajiri ambao walikuwa wanatoka wamoja Rumi, wengine wanatoka Efeso, wengine wanatoka nchi zingine, wanakuja kuingia mwa hiyo mji. Sasa kabla ya wao kufanya biashara vingine, wanapitia kwanza mzile nyumba. Sifa hii ikaendelea sana na ikazidi sana ndani ya mji wa Korinto. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za watu wa Korinto zilikuwa tabia gani? Tabia na sifa zilizokuwa sana eneo hilo ilikuwa ni sifa ya kwanza, ukahaba ulioshamiri sana. Ukahaba ulishamiri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wao walikuwa wafichi, labda wewe ungali unaficha, lakini wao ilikuwa ni hadharani kabisa. Yaani mgeni anakuja, wanakupeleka, wanakupitisha mwa zile nyumba ili ukafanye ukahaba, na ukishafanya ukahaba uache kile ambacho umekileta. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni sifa mojawapo iliyokuwa ndani ya mji wa Korinto. Sifa nyingine ambayo ilikuwa imeshamiri sana katika mji wa Korinto, maabudu ya sanamu. Maabudu ya sanamu. Walikuwa watu wa kupenda kuabudu sanamu sana tu.
Hawa watu wa Korinto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifa nyingine ya tatu, walikuwa walevi sana na walafi. Walafi ndio wanani? Wapenda kula kupitiliza. Ibaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa walevi na walikuwa walafi, wapenda kula kupitiliza. Byosonyola virungwa ongana no bibino ala tayari waloke chambo ama waloke cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikuwa na hizi tabia, walikuwa na hizi tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kufuatana na tabia zao za kutenda dhambi sana, ilibakia kama fumbo kwa wengine. Mtu akilewa sana wanamuita amekuwa mtu wa Kikorinto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama mgeni akikuja na ameingia, mfano mimi nimetoka Ohio, nimekuja St. Louis Missouri na niko hapa. Sasa hawa watu wa St. Louis Missouri walikuwa, niseme tabia yao ni ulevi sana. Amena. Walikuwa wanahakikisha na mimi nifanye nini? Nijiingize katika ulevi. Na nikijiingiza katika ulevi wananiita nimekuwa mnani? Mkorinto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio ilikuwa tabia yao. Nimekuwa Mkorinto kwa sababu ya ile tabia yao. Yaani nikijiingiza tu mambo ya uzinifu tu sharati, na mimi nimekuwa Mkorinto. Nikijiingiza mambo ya ulafi, na mimi nimekuwa Mkorinto.
Ongeza hapa ulafi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ulafi. Nishaandika wala.
Nimeeleweka vizuri, si ndio?
Ongeza.
Si umejua tabia iliyokuwa Korinto?
Unafia. Unafia. Andika unafia, unafia.
Si umejua hesabu ya watu waliokuwa Korinto? Si umejua hesabu ya wamalaya waliokuwa huko Korinto? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mwandishi wa kitabu hiki cha Wakorinto, mwandishi wa kitabu cha Wakorinto wa kwanza na wa pili ni Paulo, ambaye zamani alikuwa Sauli, mtume wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Waraka wa kwanza tunaona kwamba Paulo imesemekana kuwa uliandikwa mnamo ule mwaka wa 54. Ninataka tu niache ninakuonyesha vizuri, nitagusia tu kadogo kuhusu tufanye nini ili kanisa liwe sawa, Mungu asituharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba waraka wa kwanza wa Wakorinto umeandikwa ndani ya ule mwaka wa 54 BK huko Efeso, wakati wa ziara ya tatu Paulo kuhubiri Injili. Na waraka wa pili unaonekana kuwa uliandikwa mnamo ule mwaka wa 55. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka wa 55 BK. Paulo ni jina la Kigiriki. Huu Paulo ni jina la Kigiriki na Sauli ni jina la Kiyahudi. Alikuwa Myahudi. Paulo alikuwa Myahudi. Ukisoma Matendo ya Mitume sura 21 ile 39 tutaenda kuona hapo, ila bado sijaruhusu wa kusoma. Wewe waandika tu kwenye daftari kulingana na muda wetu. Wa kabila la Benjamin. Huyu Paulo alikuwa mtu wa kabila la Benjamin. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunamuona tena katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 5. Huyu Paulo Alikuwa ni mzaliwa
Filipi 3:5.
tunaona kwamba alikuwa ni mzaliwa wa Tarso.
Andika hiyo neno.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Alikuwa mzaliwa wa Tarso.
Huko sehemu ambayo inaitwa, sehemu moja inaitwa Kilikia. Inaitwa Kilikia. Hii Kilikia ilikuwa ni Asia ndogo ya mashariki kusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipozaliwa alirithi upendeleo wa uraia wa Kirumi. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 37.
16:37 Matendo
Aliishi huko akisoma na kuandika katika lugha ya Kiyunani na Kigiriki pia na Kiebrania.
37.
Alikuwa mwenye juhudi sana na mwenye kusoma sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
30, 35, sorry, 7 2.
Sasa akahamia Jerusalem. Alipopokea mafundisho kuhusu sheria ya Kiyahudi kufuatana na mapokeo yenye nidhamu ya Mafarisayo. Walimu wake alikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Rabi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye ambaye alikuwa mwalimu wa Paulo, alikuwa anaitwa Rabi, mwalimu wa Kiyahudi mwenye sifa sana aitwaye Gamalieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisoma Matendo ya Mitume sura 23, sura 22 mstari wa 3. Juhudi zake katika dini ya Kiyahudi zilimchochea achukie Wakristo kwa hasira kali sana.
20 25
Hapa tunaona kwamba bado alikuwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
25
Juhudi ambazo alikuwa nazo za Kiyahudi ilimsababishia achukie sana Wakristo.
22 25 22.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alifikiri kwamba Stefano alikuwa muasi dhidi ya sheria na hivyo alistahimili hukumu ya kifo. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 13. Alipata mamlaka kutoka baraza kuu la Wayahudi linalojulikana kama wanasema Mkiyahudi hapa Sanhedrin, ili awatese Wakristo na kuwaweka gerezani.
6 to 6 to 16 16.
Amechangiwa. Alipewa mamlaka ya kuwatesa Wakristo. Mamlaka ya kuwatesa Wakristo. Na maana kumbe bado kuna serikali ambayo inaweza ikapewa mamlaka ya kututesa sisi Wakristo kwa sababu ya kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inasemekana kuwa mtu huyu ambaye tunayemsema Paulo alikuwa mtu mwenye nguvu nyingi, naye aliwatesa Wakristo kwa Wayahudi waliamini, ambao waliamini jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuone namna gani injili ilivyoingia Korinto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Injili iliingiaje Korinto? Injili iliingia Korinto katika safari ya pili ya Paulo kuhubiri injili. Mtu mmoja atusomee Matendo ya Mitume 18 mstari wake wa kwanza, jinsi injili ilivyoingia Korinto. Bwana tusomee.
Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Athene Kafika Korinto.
Ndio.
Mstari wa pili,
Inasema
akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzalia wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Mstari wa tatu, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Nishuka hadi ngapi?
unaweza ishia tu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ni safari yake ya pili yeye wakati alipoenda Korinto kwa ajili ya kuhubiri Injili. Hapo tumeona ni namna gani Injili ilivyofika ndani ya mji wa Korinto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Paulo ndo aliyefikisha Injili Korinto pamoja na mkewe ambaye aliitwa nani? Ulisikia jina?
Rusia.
Amko kwenye masimu.
Rusia.
Anaitwa halo, tuko pamoja.
Rusia.
Anaitwa nani mke wa?
Rusia.
Anaitwa Priscilla.
Rusia.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuone sasa kuandikwa kwa nyaraka za Wakorinto.
Nipe hizo fanya jina la mke wake ni Priscilla.
Tunaona katika safari yake ya tatu Paulo alikaa sana Efeso kwa muda wa miaka mitatu. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura 20 mstari wake wa 31, tunamuona kwamba huyu Paulo alikaa sana Efeso kwa muda wa miaka mitatu. Ikiwa hapo kwa muda wa miaka takribani miwili au mitatu alipata habari za Wakorinto. Hapa ndipo tunahitaji tupate sababu kuu ya Paulo kufikisha Injili huko Korinto ilikuwa ni nini haswa? Hizi habari alizipataje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa kuwaje mpaka aende Korinto? Sasa akiwa hapo kwa muda wa miaka takriban miwili au mitatu, alipata habari za Wakorinto wa Kristo, Wakorinto wa Kristo ambao walikuwa wanaishi huko Korinto, za vurugu, habari za vurugu, habari za kutengana. Sasa kwa makusudi na maswali mengi waliomuuliza, ndipo Paulo akawajibu na kuwatatulia maswali mengi waliomuuliza kwa njia ya nyaraka iliyokuwa kama ule mwaka ambao nimeusema wa 54 na 55 hadi 57 huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyaraka alizoziandika Paulo kwa Wakorinto zilikuwa ni nyaraka ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyaraka alizoziandika Paulo kwa Wakorinto wakati alipopokea hiyo taarifa ya maisha ya Wakorinto wanavyoishi, zipo nyaraka ambazo aliwaandikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo nyaraka ambazo sisi tunazijua na zipo nyaraka ambazo zilifichwa ndani ya hizi nyaraka ambazo sisi tunazijua.
Mkono sha.
Ave changi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ziliwafikia watu wa Korinto. Sasa na kufuatana na Biblia yetu sisi, hii Biblia unayoishika inatuweka wazi na kutuonyesha na kutuamanisha ya kwamba kweli yawezekana zipo nyaraka zingine ambazo zimefichwa ndani ya hizi nyaraka ambazo sisi tunazijua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninajua nyaraka 13 za Paulo ambazo alizoziandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zipo nyaraka zingine zaidi ya 13 ambazo zimejiingiza ndani ya hichi kitabu cha Wakorinto. Halo, tuko sawa sawa? Tuzione hizi nyaraka ambazo zilijificha. Waraka wa kwanza ulipotea, ambao uko sehemu fupi katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9 hadi 13. Huu ndio waraka wa kwanza wa Paulo ambao alioandikia Wakorinto, lakini waraka huu unajificha ndani ya hichi kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa pili ndio huu sasa sisi ambao tunaujua au sisi ambao tunauita waraka wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto. Huu ndio waraka wa kwanza au waraka wa pili. Nimesema waraka wa kwanza ni ule ambao umejificha na tumeupata katika Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9 hadi 13. Na waraka wa pili ni huu ambao sisi tunaujua ambao unaitwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa tatu na waraka huu pia ulipotea. Waraka wa tatu ulipotea. Waraka huu ulipotelea wapi? Ulipotelea katika Wakorinto wa pili sura yake ya 2 na mstari wa 4. Waraka huu uliitwa waraka wa majonzi au waraka wa machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ulipotea na ukaja kuingizwa ndani ya Wakorinto wa pili, ndiko ulikuja kufichwa, unaitwa waraka wa machozi. Pia aliwaandikia hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwaandikia kwa machozi sana, kwa machozi sana. Waraka wa 4 ulifika. Waraka wa 4 ulifika ambao unapatikana, waraka wa 4 ulifika na ndio huu wetu ambao tunauita kitabu cha Wakorinto wa pili. Kitabu cha Wakorinto wa pili imekuwa ni nyaraka ya nne kuwafikia watu wa Korinto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyaraka hizi zote wakati walipozikusanya pamoja mnamo mwaka wa 125 BK, ule wa pili na ule wa nne ndizo zilipatikana na ndizo zilizopo katika Biblia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati walipozikusanya sasa, zimeshawafikia Korinto, sasa wakazikusanya kwa pamoja, zikapatikana kuwa nyaraka mbili, waraka wa kwanza na waraka wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini haswa lengo ya kuandika kitabu hiki cha Wakorinto? Lengo sana, tunaona Paulo akiwa Efeso aliwapokea Wakristo kutoka Korinto, Watu wa jamaa la ambao wanaitwa la Chloe, wanaitwa Chloe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Nao wakampasha habari. Hapa kuna kusudi kubwa mbili za kuandika waraka wa kwanza. Kuna kusudi kubwa mbili za kuandika waraka wa kwanza. Kusudi la kwanza la Paulo kuandika ilikuwa kutatua masuala ya waumini kwa waumini, kutatua maswala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabembe tumetenda vipi? Kutatua maswala ya waumini kwa waumini. Ichingo la tolondo to bakele shito obakele shito. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuwa ndiyo sababu kuu ya kuandika waraka wa kwanza wa Wakorinto. Na sababu ya pili ilikuwa kutatua maswala ya waumini na wasioamini, kutatua bila bila leli ichingola tolondo twa bakwacha na basha itabi na basha kwacha. Tupigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo ilikuwa sababu kuu ya Paulo kuandika waraka huu wa kwanza wa kitabu cha Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika masuala ya waumini kwa waumini, neno kuu ni tabia ya waumini. Waumini ni Wakristo kutoka Wayahudi na mataifa, na kila kundi lilikuwa na mila zao walizozifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na mila yao ambao walikuwa wamezifuata. Sasa ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa Paulo kutatua migogoro ambayo ilikuwepo kati ya waumini na wasioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi kitabu chetu ile sura ya 3 na sura na mstari wake wa 17, aidha tunaweza tukaanza hata 16 mpaka 17. Hichi kitabu hiki kinasema kuhusu ya wale watu waliookoka na tena wakafanya nini? Wakarudia tena, wakaanguka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone watu walianzisha kuwatukuza na kuligawa kanisa katika makundi makundi. Tukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12, watu walianza kugawa makundi kwa makundi. Hapa yuko mtu mmoja alisema makundi ngapi pale? Kati ya walimu. Mimi niseme waligawa makundi manne. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya makundi manne yaligawanyika, wamoja walienda kwa Paulo, wengine wakaenda kwa Petro ambaye anaitwa Kefa, wengine wakaenda kwa Apolo na wengine wakaenda kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyogawanyika watu hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninadhani mtakuwa mlinielewa vizuri kuhusu kitabu cha Wakorinto. Sijamaliza, ila nataka tu niishie hapa kuhusu ufafanuzi mzuri unaolenga sana kitabu cha Wakorinto, jinsi Injili ilivyoingia Korinto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini somo letu linasema mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu naye Atamharibu mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu wa Korinto walipoamini jinsi huyu mtumishi wa Mungu alipopeleka injili huko Korinto, watu wakaamini, wakakubali neno la Mungu, wengine wakabatizwa. Tunaonaga wengine wanabatizwa makanisa, lakini kesho tena anajiingiza mapombe. Bwana Yesu aturumie sana. Paulo wakati aliporudi sasa ndiko alikopokea taarifa ya kwamba unajua, wale watu ambao uliacha umewahubiri neno la Mungu wamegeuka, wameasi, hawako tena jinsi ulivyowaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Abechangibwe. Na hili liko kwetu sisi, liko kwako unayenisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungali unanyenyekea kunisikiliza, unatulia kabisa, vinaingia masikio vizuri, lakini ukitoka hapo nje hapo kama vile hakukuwa mkanisa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kama vile hakukuwa mkanisa, yani kama vile haukufundishwa. Ndivyo ilivyokuwa tabia za watu wa Korinto. Walikubali, lakini tena wakaja kuasi. Ndipo sasa akawaambia, mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na mimi uko naharibu hekalu la Mungu kwa njia gani? Hekalu haiko hii ukuta tunayoiona. Hekalu ambayo tunayoisema ni mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwili wako, ni mwili wako. Yale matendo mabovu, yale matendo mabaya unayoyafanya, Mungu ndiye anayajua, ndiyo yanaharibisha hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ujue kwamba wewe uko hekalu la Mungu. Ni lazima tujichunge, ni lazima tujichunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo utaniambia unanipenda, lakini nikikupatia mgongo hakuna upendo. Hapo tutauita ni upendo wa namna gani? Wa unafiki.
Unafiki.
Ni ile sauti ya Mungu ambayo ilisema, ninyi muko wanafiki, muache unafiki, mnaharibu kanisa kwa sababu ya nini? Ya unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana usiku sauti ya Mungu ilisema sana, wachungaji, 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 muungame, muungame. Leo Mungu tena anakuja kudhibitisha ile neno, na hakuishia tu kwa wachungaji, vijana, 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 wamama, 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 si ndio jamani? Kumbe tulikuwa pamoja. Leo tena tunasikia huyu baba hakukuwa na sisi mumakesha usiku, lakini Mungu tena anampitia, anasema wachungaji, anasema watumishi wa Mungu, ninyi waombaji wa makanzu kama mimi, muko wanafiki, mnaharibu kanisa. Bwana Yesu atuhurumie. Kujifanya unanipenda, nikikupatia mgongo unaanza kubakia unaniteta teta, unanisema sema, ule mama anakuwaga na kiburi, ule baba anakuwaga na kiburi. Upendo wa unafiki tuwaache. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi unavyoniangalia ninaweza nikapenda sana, wende uache kweli unafiki. Mungu atakuangamiza, Mungu atakuua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuua. Haijalishi ni kanisa gani, haijalishi ni kundi gani. Makundi ni mengi ambayo tuko nayo. Yesu waiko anasema tuache unafiki. Hiki kitu ndicho kinaharibu kanisa.
Unajifanya unampenda mtu, unampenda ndugu yako, lakini kumbe ndani ya moyo wako uko na unafiki. Bwana Yesu atuhurumie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atakuharibu. Mungu atakuharibu. Mungu alisema, niko nasema sasa ambao Mungu alisema jana. Mungu amesema jana na mtumishi wa Mungu Mama Ana Nyasa hapa, jinsi tulikuwa naye wakati alipomaliza huduma, tumeingia mkipindi cha mkesha. Mungu tena akapitia mwingine dada mdogo hivi. Mungu tena akasema ni yale yale mambo ambayo Mama Nyasa alitoka kusema. Leo tena yuko mtumishi wa Mungu ambaye hatukukuwa naye mumakesha. Yale yale ambayo yalisemwa jana ndo Mungu tena ameyasisitiza leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aseme mko wazinifu, mwache uzinifu, yanaharibu kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache uzinifu, iko inaharibu kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Abechangiwe Wakristo, tuache uzinifu, tuache usharati.
Amen.
Mungu atatuangamiza. Mungu atatuangamiza. Amen.
Amen.
Wengine wanafanya uzinifu kinyume na maumbile. Hivi hasira ya Mungu haitakuwakia? Haitakuwakia? Leo wanasema niko nachunga ndoa yangu ili mume wangu asiwe anatembea tembea, niwe ninafanya hivi. Ndivyo nilivyoshauriwa, sijui na mchungaji wangu, sijui nilishauriwa na tate yangu. Kweli kinyume na maumbile. Wewe muombaji, wewe unayejifanya ni Mkristo, uko naharibisha kanisa. Bwana Yesu atuhurumie. Acha. Acha. Eti ndio mume wangu atanipenda sana. Wewe ni mwili wa Kristo. Wewe ni hekalu la Mungu. Jitunze, jitakaseni miili yenu, muungame na kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wako wanasababisha Mungu aseme sana juu yetu. Na kweli Mungu iko anasema sana kwa sababu ya mambo tunayoyafanya. Kwa sababu ya mambo tunayoyafanya. Vijana wako waombaji, wako Wakristo, wengine wamekuwa ni walevi. Utakutana mapombe ndani ya magari, anakuja kumkutano, lakini wende kuingia mgari yake mumejaa machupa ya mapombe. Hivi hauoni kama uko na haribu hekalu la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko tunaharibisha hekalu la Mungu. Tuko tunaharibisha hekalu la Mungu. Leo nimekuja kushiriki mkanisa la Mlima wa Mizeituni. Lakini mtu wa Mlima wa Mizeituni hawezi akatoka Mizeituni aende kuingia Methodist. Akienda inakuwa ni vurugu, ni gogoro, ni fujo. Hivi tuko na upendo hivi? Ni unafiki. Hiyo siku akienda inakuwa ni vita. Utakutana ni vita. Mume hatapata amani kabisa. Aza mke hatapata amani kabisa. Nikitoka kusepake yangu ninaenda kushiriki kwa kanisa la fellowship, inakuwa ni fujo. Yote hayo inaweza ikaharibu kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Abechangiwe.
Amen.
Wewe unayenisikiliza, mtu mmoja akanipigia simu Akasema ingekuwa vizuri ninyi wana wa manabii, ikiwa mtakuwa mnafundisha hata wake zetu kututii, itakuwa ni vizuri. Niko tayari kuwa ninamruhusu mke wangu au anaenda na nyinyi, lakini tu muangalie namna gani mtakuwa mnafundisha mke wangu anitii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kumbe bado kuko wanawake wengine hawawatii waume zao. Amen.
Amen.
Mume analalamika, anasema mke wangu mimi nikitoka kukazi saa 6 usiku na mkutana ngali sebuleni tu, iko na chat tu, iko naona TikTok tu. Mume akienda chumbani, mke iko pale tu kama mwenye aoni. Iko na chat tu ku Facebook tu, iko naangalia angalia wale wa kuvimba matumbo, iko naangalia sijui wale wa kuzalisha, iko naangalia vipopi, na huku bwana yake ameshalala kitandani. Mume atakwazika. Ole wake mtu yule anayesababisha makwazo, kwa sababu makwazo hayana budi kutokea kati yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni kanisa, wewe ni hekalu la Mungu. Hautakiwi kuwa na makwazo na mtu wa aina yoyote, hata kama ni wachungaji wetu. Wachungaji pia hawatakiwi kuwa na makwazo juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi pia hatutakiwi kuwa na makwazo juu ya wachungaji. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini wako wachungaji wanarudisha kondoo nyuma, si ndio?
Ndio, ndio.
Wanarudisha kondoo nyuma, na huko anajiona iko sahihi kabisa, anaona ile kufoka kwake labda ndio sahihi, lakini kumbe na mimi ninayefokewa niko na akili za kuenea. Alafu niambie niko na watoto 6, uje unifokee kama mtoto mdogo, alafu mimi nikupigie magoti, ile msamaha yangu sikubali, hata kunijibu sinijibu, utafurahi? Haujahama kanisa? Halo. Namshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Ndio maana Mungu iko anafoka, wachungaji tengenezeni. Iko misamaha mingine wa Kristo hamuikubali. Asema mtengeneze, msiharibu kanisa, ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ninyi wa Kristo pia mtengeneze ili tusiharibu kanisa, tusiharibu kanisa. Nimesema ulevi ulishamiri sana katika nchi ya Wakorinto, na ulevi kwa leo ndio umeshamiri sana katika nchi ya Marekani. Aidha umeshamiri sana kwetu wakimbizi ambao tumejiingiza katika nchi hizi za ugeni. Ikiwa vijana wengi wamekuwa na makesi kotini nyingi, utaenda kutana ni nini?
Walevi.
Ni walevi. Wengi wanalewa, wanakamatwa, wanafungwa makamba kwa sababu ya ulevi. Na utaenda kutana Jumapili alikuwa kanisani. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Tuache ulevi. Ulevi ni mbaya, uko na haribu kanisa. Wewe ni kanisa la Kristo. Amen.
Amen.
Wewe ni kanisa la Kristo. Leo ujumbe wetu, somo letu lilikuwa mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chuki inaharibu hekalu. Fitina inaharibu hekalu. Upungufu wa upendo kwetu. Biblia inasema kwa sababu ya kupungukiwa kwa upendo wenu, ni nini itapoa? Kwa sababu ya maasi, upendo wa wengi utafanya nini?
Utapungua.
Utapoa kwa sababu ya maasi.
Wewe ni kanisa, na ikiwa wewe ni kanisa, usikubali kuharibiwa na Mungu kwa sababu ya mambo unaoyafanya ambayo wewe una uwezo wa kuyaacha. Sasa kabla Mungu hajakuja kukuharibu, utengeneze na uache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla Mungu hajaja kukuharibu, utengeneze njia zako ziwe sahihi. Wale usiowapenda uwapende, wale unaowafitini leo wawe marafiki zako. Ile hali ya kutetana tetana iache, ili ujenge mwili wa Kristo. Kabla Mungu hasira ya Bwana haijashuka juu yako akakurarua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yeye anakujaga kama simba ya mwituni, ambayo hiyo simba iko na njaa tumboni, lakini wakati inapoona mbwa mwitu inafanyaje? Inaweka meno juu ili inate, aidha inase kale kamnyama ambako ameona. Ndivyo Yesu atakapokuja kwa hasira kubwa, atakuja kwa ajili yako ili kuja kukuharibu, ikiwa haukujipanga vizuri, ikiwa haukuacha njia ambazo hazimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ndugu zangu, nimemaliza ujumbe wetu ambao umetoka kwa wana wa manabii ambao Mungu alitupatia. Unasema kwamba mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Mungu atubariki. Amen.